Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV. Leo tuko nje ya studio na tumekuwa tukizungumzia masuala mbalimbali ya soka. Leo tunaenda kuangazia kuhusu michezo ya AFCON ambayo inachezwa hivi sasa. Kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi ya NBC Premier League, wanashiriki kwenye michezo ya AFCON kupitia timu zao za taifa. Tunataka leo tufahamu vipi AFCON inaenda kuwasaidia vipi. Kuna wachezaji watokea Burkina Faso, timu ya taifa ya Mali, Tanzania na wengine kibao ambao wanacheza ligi ya kwetu Zambia. Ni wengi sana ambao ligi kuu ya NBC imetoa ambao wanacheza katika timu zao za taifa na wanazisaidia kiukweli, na kuna wengine wakiwa wameanza. Hawa wanaenda kujifunza nini ambacho watarudi nacho pale NBC Premier League ambapo itaporejea baada ya michuano hii ya AFCON. Pointi ya msingi, subscribe na maoni yako tuachie hapo chini ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Clinton Epimac, habari ya weekend bwana.
Yes. Salama kabisa Babu Ali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Dar es Salaam kimvua kimenyesha, kibaridi kipo kwa kiasi chake, tunaendelea kuenjoy hali ya hewa.
Unaweza kusema sasa hivi kama jioni sana, wakati bado ni hali ya hewa ya mvua tu.
Kabisa kabisa, hali ya hewa ni ya mvua, lakini ndio hivyo kama ambavyo tunafahamu sisi binadamu, mvua haiwezi kutuzuia kwenda kutekeleza majukumu yetu kama sisi J&R Mtita TV kuweza kuwapasha habari watazamaji wetu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kuweza kuzungumza michezo.
Sawa, wachezaji ambao wanacheza NBC Premier League tunaona wanazisaidia timu zao za taifa kupitia michuano ya AFCON ambayo inachezwa Ivory Coast mwaka 2023 hii ambayo inachezwa 24. Wanazisaidia vipi timu zao za taifa tunavyoona, lakini kipi ambacho wanajifunza ambacho wanaweza kutuletea huko kwenye NBC Premier League au ligi yetu, ligi kuu Tanzania bara ambao ni ligi namba 5 lakini pia ligi namba 6 kwa mujibu ya CAF.
Yes, kwanza kabisa Babu Ali, michuano ya AFCON ni jukwaa kubwa kwa upande wa Afrika ngazi ya timu za taifa, wachezaji mbalimbali kuonesha kipaji na hatimaye kuweza kuimprove, kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa upande wa Tanzania kuna baadhi ambao ya wachezaji wametoka katika vilabu mbalimbali. Kwa mfano Young Africans ametoka Stephane Aziz Ki, ametoka Diarra, ametoka Kennedy Musonda, ametoka kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Dickson Job. Ni fursa kwao kuweza kuonesha kile kipaji au talanta ambayo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, na hususan kwa wachezaji ambao wale wanapata nafasi. Kwa mfano kwa Young Africans ni Stephane Aziz Ki ambaye amepata nafasi kwenye mchezo wa kwanza, lakini pia Diarra ambaye alipata naye nafasi katika mchezo dhidi ya Afrika Kusini na aliweza kuifanikisha timu yake kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo performance ambayo wanaionyesha katika michuano ya AFCON inakuwa ni fursa kubwa kwa upande wao. Jambo la kwanza, wanaonekana duniani kwa sababu michuano hii ya AFCON inaonekana kwenye nchi mbalimbali, na ndio maana hata Ulaya wanaithamini, wanatambua mchango wa AFCON, na ndio maana kuna wachezaji ambao wanatoka katika vilabu vya Ulaya wamekuja Afrika kwa ajili ya kuweza kuleta heshima na kuweza kushiriki haya mashindano. Tumemwona kina Sadio Mane, kina Mo Salah wametoka Ulaya wamekuja Afrika kwa ajili ya michuano ya AFCON. Kwa hiyo hata viongozi mbalimbali wa vilabu ngazi ya Ulaya watakuwa wanafuatilia michuano ya AFCON kupitia wachezaji wao wanaocheza Ulaya. Endapo hii situation inatokea, pia ni fursa kwa upande wa Dickson Job kwa performance atakayoonyesha. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona Ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.